Unakuwa kama vile umechanganyikiwa.
Kwa mtoto wa kiume lazima kubaliana na mambo yote.
Niliandika kitabu changu cha kwanza ambacho bahati mbaya nilikipoteza.
Hello, habari. Kwa jina naitwa SAfy Mziray, ni mtangazaji kutoka Mega7 TV. Leo hii tumekuja kumtembelea director mkubwa hapa nchini anayefahamika kama Majag, pia ambaye ni mkurugenzi au niseme kwamba ni kiongozi wa timu nzima ya Kisimani Production hapa hapa jijini Dar es Salaam katika eneo la Sinza. Tuna mengi ya kuzungumza naye, una mengi pia kufahamu, basi usikose kutufuatilia ndani ya Speak Out wiki hii. Asanteni sana. Awali ya yote mpenzi mtazamaji, kama tulivyoweza kujitambulisha na tukio letu leo ndani ya Mega7 TV hapa hapa ndani ya Speak Out. Mgeni wetu wa leo ni Majag ambaye yeye ni director maarufu hapa nchini, ana kazi nyingi ambazo ameweza kuzifanya na pia anasimamia tamthilia pendwa hapa nchini inafahamika kama Kombolela. Naamini kwamba una mengi ya kutaka kufahamu kuhusiana na yeye na pia una mengi ambayo unataka kujua siri ambazo yeye anazo, kazi yake anafanyaje katika mfumo, na isitoshe niseme labda una mengi ya kufahamu kuhusu pia na Kisimani Film Production inaendeshwaje na mengi zaidi. Habari za saizi?
Poa poa, kwema.
Mzima kabisa.
Fresh.
Nimefurahi sana kukutana na wewe hapa.
Nashukuru sana.
Okay, naamini kwamba wapenzi watazamaji wangependa kufahamu kwamba ingetokea labda Majag usingekuwa director, leo hii wangekuona katika mtazamo upi?
Kama labda nisingekuwa director wa filamu, labda ningekuwa labda nadili na kitu chochote kwenye mziki.
Mziki, ungekuwa mwanamuziki.
Sio kuimba kwa sababu kuimba sijui, lakini nahisi ningekuwa na kitu chochote kwenye mziki, labda manager wa wasanii au music producer, vyovyote. Nahisi ningekuwa kwenye mziki kwa asilimia kubwa.
Sasa na kazi yako ambayo ya kwanza iliweza kupatia jina hapa nchini, unaikumbuka ilikuwa ni kazi ipi?
Kwa kweli sijajua kwenye nini, kwenye movie, kwenye nini.
Kwenye mziki, kwa upande wa mziki na pia na kwa upande wa filamu.
Okay, kwenye mziki kazi ambayo kidogo ilikuwa ina mwanga, kuna video ilikuwa ya muda kidogo inaitwa Maumivu ya msanii mmoja anaitwa Mfalme Ninja. Ukiangalia hiyo video mpaka leo ina miaka mingi, lakini ukiangalia mpaka leo utagundua wengi walioiona waligundua kitu, na hiyo video ndio ikanifanya kujuana na directors wengine kwenye video na kunitrace, kunitafuta, pamoja na kupata mashabiki wengine wa muziki hasa kwenye music video. Yeah.
Na kwa upande wa filamu
Kwa upande wa film, of course, kazi ya nilikuwa nimeanza filamu muda mrefu, lakini kazi ya kwanza kuonekana labda uwezo wangu na watu kujua kama director zaidi, nahisi ni series ya no, so series, filamu inaitwa Siyabonga ya Gabo.
Siyabonga.
Ya Gabo, of course. Pale ndo watu wengi waliona nilicho nacho.
Na okay, na idea ya Kisimani Film Production hii ilianzia wapi?
Of course idea ya Kisimani haikuwa ya siku moja ama siku mbili. Ni idea ambayo nilikuwa nayo kama miaka 10 nyuma. Of course sikuwa na jina ya Kisimani, lakini nilikuwa nina wazo kwamba mimi napenda filamu na nafanya filamu na appreciate wanachokifanya watu wa filamu, na yapo mapungufu kwenye kiwanda chochote cha filamu, sio Bongo tu, hata nje mapungufu yapo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, yale mapungufu ambayo yalikuwepo hapa Tanzania najua yalikuwa yanasababishwa na sababu nyingi. Umri wa industry yenyewe haukuwa mkubwa, lakini pia kuna mapungufu mengine yalikuwepo kwa sababu tu ya uzembe au kutokuelewa elimu ya filamu. Kwa hiyo mimi niliamua kuanzisha kampuni yangu na iwe kampuni taasisi ambayo itaweza kufanya mazuri yale ya filamu kuyaboresha, lakini pia kusafisha yale mabaya ambayo yapo au mapungufu ambayo yapo, kuweka kitu kizuri. So baadaye hilo ndio lilikuwa wazo. Baadaye nikapata jina la Kisimani kama ilivyo, kwamba kisima chenyewe ndo film industry, kiwanda cha filamu. Lakini hiki kisima kilikuwa kinatumika na wanakijiji na maji yao walikuwa wanayapenda, of course. Ndio idea yangu, maji yao walikuwa wanayapenda wanatumia.
Lakini ikafika kipindi maji yanakauka na wakati mwingine wakianywa na wanaumwa matumbo na kuharisha. Kwa hiyo sisi ni vijana ambao tumekuja tumegundua haya maji yanategemewa sana jamii. Kwa hiyo tunapasa kuyasafisha, si kuua kisima, kukisafisha, kutoa magugu na sembuse kukitunza vizuri, kuweka dawa ili watu watumie maji kizazi hiki mpaka kijacho.
Okay.
Pende kisima chetu.
Okay, sawa sawa. Na ulishawahi kufikiria labda kazi zako ambazo unazozifanya either film au music, nizungumzie kwa upande wa film, kupeleka katika platform kubwa hapa duniani, niseme mfano kama Netflix hivi, ulishawahi kufikiria kitu kama hicho?
Of course platform kubwa duniani zipo nyingi, sio tu Netflix. Zipo platform kubwa nyingi sana. Na kwa Afrika Netflix imekuwa ikizungumziwa kutokana na matakwa yao. Hata ukiangalia content nyingi za Netflix zinazungumza Uafrika, Amerika kidogo na Asia kwa wingi, kwa sababu ndio wateja wao walipo. Lakini platform za kuuza filamu ziko nyingi. Of course filmmaker yoyote anawaza au anapenda kupeleka kazi yake duniani. Hata mimi natamani, na ukisema sijawaza, tayari nimeshawaza kupeleka Netflix na platform zingine. Sio lazima Netflix, unaweza ukanikuta hata kwenye platform nyingine. Kwa hiyo hususan mwaka huu ndo tumejitarget mimi pamoja na kampuni yetu kutengeneza filamu ambazo zitakuwa worldwide.
Okay. Nikitizama tamthilia ya Kombolela ni moja ya tamthilia ambayo inakuwa na shots kali sana, na nitaka kufahamu labda unapenda pia kutizama kazi za wengine, tamthilia nyinginezo kama Huba Jua Kali, ili mradi upate ideas mbili tatu ili uweze kuongezea kwenye tamthilia yako ambayo unayodirect?
Kwa mtu yoyote ananijua mimi sio mwangaliaji movie. Yaani mimi huwezi ukanikuta naangalia filamu. Hata ukimuuliza yoyote ananijua, bwana lini ukamkuta Majag angalia filamu, sio mwangaliaji movie. Na hisi sio hobby yangu. Lakini kuna vitu vingine naweza nikavifanya mimi mwenyewe sijui kwa nini navifanya. Series zingine nazifahamu na zinafanya vizuri ukiachia Kombolela, na ni muhimu sana kuangalia kazi za wenzako ili kujua wamefika wapi na kitu gani uboreshe au kitu gani nyie mko juu kuliko wao. Kwa hiyo naziona kazi za wengine ni nzuri na zinamotisha kama ulizozitaja, lakini Kombolela ni best sana. Kombolela imewazidi vingi. Kwa hiyo wao wanafanya vizuri kwa nafasi yao, lakini Kombolela ni best. Yeah.
Okay, kwa nini Kombolela ni best?
Kwa sababu cha kwanza ni wazo. Unajua hatuwezi tukasema leo hasa kwa Afrika ukaandika vita ya tatu ya dunia inayochezeka labda let's say America huko, kitu ambacho sisi akija exist kwetu direct, au hatuwezi kusema kuna viumbe vya ajabu vimetoka Jupiter vimekuja hapa. Ni kweli, lakini havija exist kwetu. So Kombolela cha kwanza inazungumza vitu vinavyo exist kwetu kwa 100%. Yani hata kama mimi akijanitokea, basi kuna jirani yangu kimemtokea au nilishai kuona maisha fulani. Kwa hiyo cha kwanza, contact ya Kombolela sio ya kudhahania, ila ipo. Sio visa vya kukaa ukafikiria kwamba hivi visa vimetoka wapi, vipo. Kwa hiyo kwanza contact ya Kombolela ni best. Mwandishi Abdul Usanga alikaa akawaza akafikiria, mwandishi aliumiza kichwa, na sisi kama wawasilishaji wa wazo tukaona jinsi ya upigaji picha uweje. Na mimi kama muongozaji wa hiyo series niliwaza, nikatafakari, nikaona okay, lazima tu portray picha ambayo mtu ataona quality, lakini quality yenye uhalisia. Unajua unapotazama kazi ya filamu, 80% hawajui ufundi unaofanyika. Yeye anaona tu picha, anaona wale wameigiza vizuri, I say hapa akimkamata, lakini hajui technical pale kuna nini. Lakini 20% ni wale ambao wana uzoefu na filamu, atasema hapa taa haijakaa vizuri, sauti mbona mbaya, au iko hivi hivi, umeelewa? Kwa hiyo sisi tumeifanya ile 80% kupenda kwanza ile series kutokana na idea, Lakini hiyo hiyo 80% kuwafanya wajue technical quality iko vizuri. Yaani kwa hiyo hata kata angalia, jamani Kombolela mbona inaonekana vizuri kuliko zile. Kwa hiyo yeye hajui ni definition ya picha, lakini tayari kashajua bila yeye kujua. So of course ndo vitu tulivyo base.
Okay, na waigizaji wapi ambao mlitamani wacheze ndani ya Kombolela lakini kwa bahati mbaya mliweza kuwakosa?
Kusema ukweli, Kombolela unavyoiona kila muigizaji tulikuwa tumemcast na tulimtafuta kwa hali na mali. Kwa hiyo Kombolela hakukuwa na kusema tulimpanga huyu, tulimkosa tukamweka huyu. Wote ambao wako pale tuliwakasti na tuliwawaza na story ilikuwa inawahusu na maana wapo.
Changamoto zipi ambazo mnazozipata wakati mnashuti tamthilia ya Kombolela? Tunaona kabisa maeneo mengi ambayo tamthilia inashutiwa ni maeneo ambayo ya Uswahilini. Nitaka kufahamu changamoto zipi ambazo yani kubwa zaidi ulizokutana nazo wakati unashuti tamthilia hii.
I say kukiwa na filamu ambayo haina changamoto maana yake hiyo sio filamu. Au kukiwa na binadamu ambaye hana changamoto maana yake huyo mfu. Kwa hiyo changamoto mimi kwangu sio issue, ni kitu ambacho kipo. Na mkusanyiko wa changamoto ndio utengenezaji wa jambo. Kwa changamoto zipo of course, na ndo sehemu ya mzunguko wa ufanyaji filamu yoyote ile, sio tu Tanzania, hata duniani. Changamoto zipo, inafika wakati mnakwama kushuti, inafika wakati hamwezi. Lakini contact ni ya Uswahilini, na changamoto kubwa ya Uswahilini unajua kelele ni nyingi. Na wakati mwingi tunatamani ule ukimya ili kurekodi tunachokitaka, alafu kama kelele tunaitaka basi sisi ndo tuingize kelele, ila kelele isitufate sisi. Kwa hiyo kubwa ni kelele nyingi ambazo ziko mitaani, lakini uzuri watu wa hapo mtaani wanatuelewa, wanapenda. Unawaambia bana samani tutulie, wanatulia, unawapa support kwa sababu kitu ni kizuri na wao wanakiona.
Okay, nimeona katika ukuta wako hapo umebandika picha za watu maarufu tofauti tofauti. Na nitaka kufahamu siri ya kubandika picha za watu hao maarufu, lakini sijaona ambao waigizaji wa sasa kama ambaye wanaotrend kina Gabo, sijaona katika picha yake hapo, sijaona kina Lidali pia Madebe, sijaona picha yake hapo, sijaona picha ya Diamondplatnumz, sijaiona pia hapo. Hii inasababishwa na nini labda, au kwamba sifa zipi ambazo unazozifanya wewe kuweka picha za magwiji hao?
Kwanza mimi sijaweka picha za watu maarufu, hilo la kwanza. Mimi nimeweka huo ukuta unaitwa B100. Manake watu wakubwa 100 sio duniani, lakini watu wakubwa 100 Kisimani, ambao wanaweza wakanigusa mimi kama mwenye Kisimani au wengine. Kwa hiyo hao watu 100 unaoona hapo unaweza ukawadharau, lakini kwa upande wangu mimi kutokana na wao waliopo, wamenisaidia kunipush sehemu fulani, au kutokana na kitu chao kilivyonigusa kilinipa nguvu. Kwa hiyo ndio maana huo ukuta hauwezi kumuona kila mtu. Kuna mwingine anaweza kawa kubwa kwa upeo wako, lakini kwa upeo wangu mimi hakuwahi kunigusa, kuexist. Kwa hiyo nilioweka hapo wameexist, na kila mmoja ana maana yake kwenye safari yangu ya nini, ya sanaa.
Okay, nataka pia kufahamu madirekta wapi ambao hapa nchini hupenda kufuatilia kazi zao. Na mimi ni director mkubwa hapa nchini, na mimi pia kuna watu ambao ukitizama kazi zao au unavutiwa kwa kitu ambacho wanachokifanya zaidi. Ningependa kunitajia kama watatu ambao hupenda kufuatilia kazi zao.
Cha kwanza, directors wa muziki, filamu.
Nizungumzie upande wa muziki na mzungumzie upande wa filamu.
Cha kwanza, uzuri mimi ni mshikaji wa madirekta wote wa muziki. Kwa hiyo sifuatiliage habari zao, ila nazikuta zipo tayari. Mimi kazi mpya nazopenda kufuatilia ni za director wachanga, kwa sababu naamini wana mawazo mapya. Lakini director mkubwa, nikiona kitu kizuri namwambia hapo hapo, noma, umeua sana, au hiki kibaya, kwa sababu wengi nakutana nao. Lakini kikubwa, napenda kutazama kazi za directors wachanga kwa sababu ndo wana kitu kikubwa sana na wanaweza kuwa na utofauti, na muda mwingine unaweza kugundua huyu ni director mchanga ana kitu lakini hajashikwa mkono, then unamsupport. Na hivyo hivyo ipo hata kwenye filamu kwa upande wangu.
Okay, ingetokea umepata nafasi ya kushuti filamu na marehemu Steve Charles Kanumba, kitu gani ambacho ungeweza kukiongezea?
Kwa nini?
Yaani kama ingetokea sasa angekuwa hai mpaka sasa hivi, labda kuna vitu fulani ambavyo kwa utashi wako ambao wa hii taaluma ya kudirect films na music, kitu gani ambacho unaona kama vile kilikuwa kina mapungufu kwako wewe, labda ungeona kwamba kitu fulani tungekiongeza ingekuwa ni bora zaidi?
Unapozungumzia Kanumba ni msanii mkubwa aliwahi kutokea wa filamu na mchango wake wote tuna appreciate, na wengi wetu ametuinspire kuwa hapa hata kama sio waigizaji, lakini kupitia tu industry ya filamu ametuinspire. Kwa hiyo mimi Kanumba nimeanza kumjua tangu nasoma of course, na amefariki mimi nahisi ndio nilikuwa namaliza chuo kikuu. Kwa hiyo sikuwahi kuonana naye wala sikuwahi kukutana naye hata kwa bahati mbaya, lakini nilikuwa tayari nipo tayari kwenye film. Kwa hiyo kama ningepata nafasi, kama angekuwa hai kufanya naye kazi, naamini kingekuwa ni kitu kikubwa kama wasanii wengine na kukutana nao wakubwa, kwa sababu uzuri wa sanaa bwana, hasa kwenye film, script ndio inaongea. Kwa hiyo naamini kingekuwa nafasi kubwa kwa upande wangu na kwa upande wake pia, kwa sababu yeye ni msanii mzuri na mimi ni director mzuri. Yeah.
Okay, wasanii gani ambao kwa sasa unatamani kufanya nao kazi?
Mimi natamani kufanya kazi na msanii yeyote ambaye anajua kuibeba character. Sina mtu wa kusema eti huyu wala huyu. No, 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 no. Yoyote anaweza kubeba character ndo namtamani. Na kubwa zaidi, mimi napenda character mpya tofauti. Kwa hiyo of course hata kazi zangu nakuaga na take time, naangalia mtu, naangalia story. Hii story itamkaa, okay, story of course inamkaa, lakini akicheza itamuongezea kitu gani? Iko ndo na kubwa. Kwa hiyo napenda kufanya kazi na mtu yoyote anaweza kuvaa character, haijalishi ni mkubwa au mdogo.
Sini zipi ambazo kwa kweli zinakuchukulia ugumu wakati unafanya kazi yako?
Sini za mapenzi sizipendi.
Na sini zipi ambazo unazipenda zaidi ukiwa unafanya kazi yako?
Sini za kufikirisha kwamba mtu akitazama aone walishutiji, hii sini mbona sikutegemea kama itakuwa hivi, sini imeanza hivi imeisha hivi. Hizo ndo sini ninazozipenda.
Kwa nyimbo ya Rapture Interview, sini ipi ambayo ilikuchukulia ugumu wakati unashoot ile nyimbo?
Sini zote, kwa sababu nyimbo tumeshuti takriban siku 7. Takriban siku 7 za mwezi mmoja tumeshuti nyimbo moja. Tunashuti kidogo, tunaacha, tunagundua hiki hakijakaa sawa, tunarudia. Okay, ilifika kipindi paka hata ile budget ambayo tuliweka iliisha, ikabidi tutafute tena budget nyingine. Kwa hiyo sini zote zilikuwa ngumu kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa natamani kuwasilisha ujumbe kwa 100% au 90% kwa kile alichokiimba. Na bahati nzuri tumeshuti kwa tabu, na kuna wakati alikuwa ananiambia da blaza tutatoboa kweli blaza. Naambia tutatoboa, mpaka video inaisha naona wow, kweli amesubiri muda mrefu lakini tumepata kile tunachokihitaji. Kwa hiyo of course kwa wakati ya video imeniwia vigumu, kwa sini moja moja ni hiyo, karibia sini zote zilikuwa zina wakati mgumu.
Okay, tunaona madirector na baadhi ya wasanii, kinizungumzia upande wa madirector, wanakuwa wana ile jambo la kuweza kuingia kwenye mahusiano na wale wasanii wao pindi wanapokuwa kambini. Jambo hili kwa kweli lipoje?
Mahusiano kwanza sio kitu kibaya. Hata sio director tu, hata mkiwa jeshini mnaweza mkapendana. Hata mkiwa hospitali wote wauguzi mkapendana. Kwa hiyo mahusiano sio dhambi. Cha msingi mahusiano kuingia kwenye kazi ndo dhambi. Kwa hiyo watu wakipendana kazini, wamekutana kazini, jambo la baraka waombee. Lakini wakiharibu kazi, hiyo ndo miausho.
Okay, ushawahi kutapeliwa?
Kwenye kazi.
Ya, kwenye kazi.
Mara nyingi sana. Sana. Na watu ninaoamini.
Ulichukua hatua zipi baada ya kuona kwamba umetapeliwa?
Unamwachia Mungu. Mimi binafsi namwachia Mungu kwa sababu mazingira yetu ya sanaa tunayofanya Kitanzania, kuna mtu mwingine anakutapeli unamwonea huruma, hata ukisema umpeleke kotini itakuwa challenge, mtapotezana muda. Kwa hiyo unamwonea huruma na unamwachia Mungu, na baadaye Mungu anajibu, anakuja anakuomba msamaha. Inatokea mara nyingi.
Okay, nitaka kufahamu unashabikia mpira, yani mchezo upi?
Mimi mchezo naupenda, mchezo kama mchezo. Mimi labda napenda kucheza game basi.
Na swala la mpira?
Mpira wa miguu kuangalia. Mimi bwana mfuata upepo tu, sina hata ninachoshabikia sana. Kwa hiyo of course mfuata upepo tu kuangalia. Huyu ana of course kibongo bongo naipenda Simba from nowhere, lakini Ulaya pia kuna timu ninazozipenda, lakini sio weti kwamba yule shabiki, hapana. Watu wewe wakiwepo wanazungumzia mpira, mimi nitatia mada mbili tatu, lakini sio mimi, labda muziki ndo kitu ninachopenda zaidi.
Okay, kwa upande wa siasa?
Siasa naifuatilia na of course naijua Kidogo siasa, kwa sababu mimi ni mwongozaji pia ni mwandishi wa filamu, kwa hiyo napaswa kujifunza vitu vingi, lakini kwa mazingira yetu ya Kiafrika siasa imekuja sana kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo najikuta kwa asilimia kubwa napaswa niifuatilie siasa kwa sababu imejiingiza moja kwa moja bila kujijua kwenye maisha yetu. Kwa hiyo naifuatilia na naijua, of course, yeah.
Okay, tukiachana na hayo labda nikuulize tu swali moja. Ulishawahi kusalitiwa kwenye mahusiano?
Kusalitiwa mimi sikumbuki. Kwa kweli sikumbuki. Kwa sababu sikumbuki.
Na maana wewe ndio unawaacha.
Kwani kusalitiwa ni nini? Kwani kuna kuachana na kusalitiana? Of course sikumbuke nilisalitiwa lini au mimi nilisaliti lini. Namna.
Wewe upo neutral, unajua kusaliti?
Mimi namshukuru Mungu tu niko sawa tu.
Okay, una mtoto sasa hivi?
Yeah.
Anafahamika kama nani?
Melvin.
Okay, mke ambaye halali au ulipata tu katika harakati za sanaa?
Of course mimi na familia, basi tuishie tu hapo.
Haya bwana mpenzi mtazamaji wa Mega7 TV, tulikuwa na director wetu hapa anafahamika kama Majag. Ameweza kushare mawili matatu na sisi kama mmeweza kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Mtangazaji wako hapa ni mimi Saifu Mziray, nyuma ya kamera hapo kuna Bwakila na pia kuna mwanasayansi ambaye ndo anatuwezesha kutizama na kutufuatilia ndani ya channel yetu ya YouTube. Asanteni sana, tukutane kwa wakati mwingine.